Muhimu tuchunge katika kazi ni kula halali. Muhimu tuchunge katika kazi kumridhisha Mwenyezi Mungu ndani yake yenye manufaa, na kitu muhimu zaidi vile vile kuwepo katika kazi ni al-itqan, kuifanya kwa uzuri namna inavyotakikana. Manake kwa hakika wengi hawafanyi kazi kwa itqani, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, kama alivyopokea Imam Abu Ya'la katika musnad yake na At-Tabarani katika mu'jam yake. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu, anapenda, idha amila ahadukum amalan, mmoja wenu anapofanya kazi, an yutqinahu, aifanye kwa itqani, kwa uzuri, kwa uhodari, yani ajitolee, awe na mahaba na ile kazi. Sisi hatuko hivyo. Sisi twafanya tu, sio kwa tuna mahaba na kazi, twafanya basi tu, zile siku zipite, fike mwisho wa mwezi mtu kabidhiwe mshahara wako. Ndivyo tunavyofanya mara nyingi. Uangalia kwa nini baadhi ya nchi zimetangulia, kwa nini zimepiga hatua, zimetangulia katika teknolojia, katika elimu, katika uchumi, kwa sababu ya kupenda kazi zao. Chukua mfano wa Japan. Japan watu walikuwa wafanye kazi masaa 8, ingawa masaa 8 ndio yaliyopo katika mkataba wa kazi, lakini yule mfanyakazi anaongeza kwa uchache, ataongeza saa moja, na hakuna malipo ya ziada anayosubiri wala marupurupu. Anaongeza saa moja. Imefikia kiwango mpaka kuna watu ambao kwamba kwa mwezi walikuwa wanaongeza masaa 80 mpaka 100, yani ana masaa takriban 3 daily anayafanya, si ya ziada ambayo kwamba hayapo katika makubaliano. Kwa nini? Na hakuna mshahara wa ziada ambao kwamba unapewa. Anaipenda ile kazi yake anayoifanya na anataka yake itoke nzuri zaidi kuliko ya mwenzake katika majali ile ile. Tuko kampuni kadhaa katika swala hili. Mimi nataka kampuni yetu ndio ifanye vizuri, hilo litapatikana vipi? Wacha niongeze masaa. Mpaka kumetoka kanuni 2019, mwaka miwili iliyopita, ya kuweka mipaka ya masaa ya kufanya kazi kutokamana na madhara ya kiafya yaliyokuwa yakipatikana. Mwajituma sana, mnapatwa na madhara, wengine wanachanganyikiwa mpaka kwenda kujiua, na kama tunavyojua inaongoza Japan katika kujitoa uhai. Kutokamana na nini? Kutokamana na kule kujituma kwa wingi, mpaka kumewekwa kanuni ya kuwadhibiti. Swali tujiulize, tusiende katika kuongeza masaa katika masaa ya kazi yetu, yale tulioandikwa nayo twayafanya. Kwa mfano wewe ni masaa 8 umeandikwa kazi, hayo masaa 8 unayafanya yote kile kiwango kinachohitajika? Kuna baadhi ya sehemu katika jamii za Kiislamu kumefanywa dirasa study, imepatikana kuwa mtu anafanya kazi kwa siku dakika 28, afikisha hata saa moja, dakika 28. Anaweza kuwa yupo masaa 8 yote katika ofisi ama katika maeneo ya kazi, lakini pengine atakaa huku ana chat, kule ana browse, kule anazungumza na simu. Yani muda anaotumia katika kuifanya ile kazi pengine ni nusu saa tu. Tumetoka katika itqani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Mwenyezi Mungu anapenda mtu akifanya kazi ifanye kwa itqani, aifanye kwa uzuri, aifanye kwa uhodari, ndio tutaweza kuendelea. Wajapani hawajatuzidi katika akili. Sote tumeumbwa na akili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wametuzidi katika indibat, wametuzidi katika bidii waliokuwa nayo katika kufanya, wametuzidi katika ushirikiano, wametuzidi katika kupenda ile kazi, lakini katika akili hawajatuzidi. Ni viumbe kama sisi, na sisi leo tutafanya hivyo vile vile, na sisi tutainuka, tutaendeleza nchi zetu na tutakuwa katika sehemu ya mbali kabisa. Nimalizie na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi wa inna nabiyallahi Dauda kana ya'kulu min amali yadihi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hajakula yoyote chakula kilichokuwa kibora zaidi kuliko kile kilichotokamana na kazi ya mkono wake. Na Sayyiduna Dauda alayhi salam alikuwa akila kutokamana na mkono wake. Tujitume, tufanye, tule kile ambacho kwamba kitatoka katika mkono wetu, kitatokamana na jasho letu.